Tofauti wa mara kwanza ambao mlivyokuwa mmeanza game na sasa hivi, tofauti ukoje?
Kuna tofauti, ni mwendelezo ule ule. Yeah, tulipoanza na hapa tulipo na tunapoelekea ni kama mwendelezo. Mimi naona ndo kwanza naweza nikasema tunazidi kuendelea ku grow.
Okay. Tuliona weusi nao walipotea kipindi fulani, lakini sasa hivi wamerudisha umoja kuweza kuendeleza game. Hata na nyinyi pia mlikuwa kipindi fulani kama mpo kimya, lakini sasa hivi ngoma zinatoka na zinafanya vizuri. Pengine tutarajie nini makubwa zaidi?
Makubwa ni mengi, na watu watarajie vingi kutoka kwa The Mafik, na mwaka ndo huo tunaenda kuumaliza. Watu watarajie vingi sana kuanzia tunapofungua mwaka. Yeah.
Okay. Kikawaida tushazoea tukija kwenye hivi events wanakuwepo na mama watoto pembeni. Mbona nyinyi mara nyingi tunaona mpo nyinyi kama nyinyi tu? Hiyo imekaaje kwa upande wenu? Mimi ningependa kuuliza hapa.
Rudia swali lako, sijakusikia.
Kikawaida mara nyingi mkiwa mnakuja nyinyi kama nyinyi, hatuoni mama watoto pembeni.
Sasa unajua event kama hizi, kuna event za familia utatuona na familia, na event hizi ambazo zinatuhusisha sisi hatuwezi tena kubeba familia. Yeah, kabisa.
Familia inakaa nyumbani.
Nyumbani. Ikifika event ya familia utaona mpaka watoto tutawabeba. Yeah.
Na kwako pia?
Hivyo hivyo alivyosema ndugu yangu.
Okay, bwana mimi shukrani sana. Mimi sina mengi. Okay.